Sisi binadamu tunaaswa, unapopata nafasi basi nenda kamzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Imani inarejea ukiwa Madina kama ambavyo nyoka anarejea katika shimo lake.
Ewa.
Katikati ya ile mimbar, Mtume Muhammad amesema ma baina baiti wa mimbar raudha min riyadhil janna, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu ni viwanja katika viwanja vya peponi.
Allah.
Watu wengi wananiuliza wewe ni Mzanzibari, ni Mtanga, ni Mombasa?
Mm.
Hapana, mimi ni Mruguru kutoka Mikumi, Morogoro.
Allah. Ndio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia ziada za rehma nyingi sana ziende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama kwa hakika nikukaribishe ewe mpenzi mtazamaji wa Africa TV2, mwongozo wa maisha, ukiwa nami Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu, tupo katika kipindi chetu cha Aya na Hekaya. Kipindi hichi kama ilivyo ada na utaratibu, huwa tunakuwa na wageni mbalimbali, tunakuwa na mashekhe, lakini pia tunakuwa na watu ambao walillahi alhamdu ni katika ummati wetu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kama ilivyo ada na kama ulivyo utaratibu, nikwambie ya kuwa tunapata kujua historia ya mtu kupata alifu yake mpaka akaipata Qur'ani yake, lakini pia tunataka tujue aya gani iliyomwathiri baada ya kuijua Al-Qur'ani Al-Karim. Walillahi alhamdu, niseme alhamdulillah, leo nipo na ndugu yangu kabisa, walillahi alhamdu, mimi nimefurahi kuwa naye. Huyu si mwingine isipokuwa ni Abdulaziz Shomari Suleiman almaarufu Alwatan. Alwatan hili utalipata kule, ni mtangazaji una admini wa Yanga kule, kwenye mambo ya Yanga kule ndo utamjua. Lakini walillahi alhamdu, leo tuko naye, tutapata kujua historia ya kupata alifu yake ilianzia wapi. Nimwombe akusalimie kwanza. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, mimi bwana niko imara kama chuma, alhamdulillah.
Uko salama Abdulaziz? Alhamdulillah. Na una nuru kwa sababu umetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umetoka Madina.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi jambo kubwa katika mambo makubwa sana.
Madina, alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, opportunity ambayo sisi binadamu tunaaswa, unapopata nafasi basi nenda kamzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kuna neema kubwa kule.
Ndio.
Yaani wanasema imani inarejea ukiwa Madina kama ambavyo nyoka anarejea katika shimo lake.
Ewa. Allah.
Ukienda Madina utakuwa na faida ambazo Mtume mwenyewe amesema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema man istataa alyamutu bil Madina falyamutu, ukitaka mtu akiweza kufa Madina basi afe, fa innahu ashfa biha, mimi nitamuombea msamaha, nitamuombea shifaa siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. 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 Allah.
Yaani ukifa Madina shekhe, na kwa nini sikufa?
Mm. Allahu akbar. No. Kwa nini ukufa Madina, Sheikh?
Ukifa, kwa nini sikufa Madina? Ukifa pale Madina, Mtume anakuwa mtetezi wako siku ya Kiyama.
Allahu akbar.
Yaani anakwambia ya Ahmed Kandauma, taal, njoo njoo.
Naam. Naam. Allah, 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 Allah.
Yani imagine hiyo bahati unaipata. So inapatikana Madina peke yake.
No.
Na pale Madina upo msikiti unaitwa Al-Masjid An-Nabawi, msikiti ambao Mtume mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni msikiti wake ameuanzisha pale, ameuasisi.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Allah. Allah.
Ndani ya msikiti ule kuna mimbar ya Mtume na pembeni kuna nyumba ya Mtume.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Katikati ya ile mimbar na nyumba yake Mtume Muhammad panaitwa Raudha min Riyadhil Janna.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Mtume Muhammad amesema ma baina baiti wa mimbar raudha min riyadhil janna, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu ni viwanja katika viwanja vya peponi.
Allah. Allah. Allahu akbar.
Ukifika pale na kuombea Mwenyezi Mungu uende, Sheikh wangu, nisikuhadithie tu. Ukifika pale Raudha, na sasa hivi kuna utaratibu unaenda kuswali pale rakaa mbili.
Naam. Mm. Allahu akbar.
Ukiswali pale, ukikaa pale, hali ya hewa tofauti na hapa Africa TV, tofauti na Jangwani, tofauti na sehemu, unahisi kabisa hapa sio duniani.
Allah. Allahu akbar. Mm. Allahu akbar.
Wallahi ukiswali pale kuna namna unahisi kabisa nimekuwa attached na hii ardhi pamoja na peponi. Zinasemekana story kwamba hadithi na sahihi kabisa, miongoni mwa sehemu tatu, vitu vitatu tutavikuta peponi: Raudha min riyadhil janna, katikati ya mimbari ya Mtume na nyumba yake, Lakini vile vile tutakuta lile tunda la komamanga.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Na yapo Madina, yapo Sheikh, matamu kuliko haya huku.
Hakika.
Mimi nilikuwa nikiona matunda ya huku komamanga, sasa ili kweli tunda la peponi ili mbona chungu? Ya Madina sasa yale yenyewe. Alafu kitu kingine tutakutana na mlima Uhud.
Alhamdulillah.
Naam.
Wallahi mimi nikwambie Alwatan, wakati wewe upo kule, mimi nishaingia 2025 Raudha takriban mara mbili pale.
Naam.
Nimeingia mara ya kwanza na nikarudi tena mara ya pili.
Naam. Basi
Ile Raudha nilikuwa naona raha yake. Na nimekwenda mimi Madina ni kama nyumbani kwangu, na sehemu za kupata tasi kule.
Allah afanye urudi tena
Kuna watu wanaamini kwamba tasi utakula Tanzania tu au Dar es Salaam.
Tanzania tu.
Tasi shekhe wapo, na tasi unampata barabara kabisa.
Lakini unatamani kurudi Madina.
Unatamani we naachaje kurudi Madina shekhe? Madina kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah tujalie twende mara nyingi zaidi.
Allahumma amin ya Rabbi.
Allahumma amin.
Walillahi alhamdu. Huyu ni Abdulaziz Shomari Suleiman, kwa hakika ni Alwatan Abdulaziz. Tupo naye mmoja katika watu wa kheri sana. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Natamani, lakini pia na mtazamaji wetu anatamani kujua manake alifu yako umeanza kuipatia wapi?
Naam.
Sababu tumeanza kusikia vitu vinatoka vizuri, yani maneno yanatoka ya Qur'ani mazuri.
Naam.
Alifu hii ilianzia wapi?
Bwana, mimi ni mzaliwa wa Mikumi, Morogoro.
Ndio.
Watu wengi wananiuliza wewe ni Mzanzibari, ni Mtanga, ni Mombasa? Hapana, mimi ni Mruguru kutoka Mikumi, Morogoro.
Allah. Ndio.
Na nimeanzia huko maisha yangu tangu nazaliwa, nimezaliwa Mikumi, nikasoma pale pale Mikumi mpaka elimu yangu primary.
Ndio.
Baadaye nikaja kusoma shule moja inaitwa Waliul Asri, iko Kibaha Pwani, kwa maana elimu yangu ya O level.
Ndio. Ndio.
Na hapo ndipo ambapo naweza kusema nilijizatiti zaidi na elimu ya dini. Nikiwa nyumbani Mikumi nilikuwa nikisoma madrasa inaitwa Madrasa Tushafi na ustazi wetu, na sasa hivi ndio shekhe mkuu pale, shekhe mkuu wa wilaya ya Kilosa yote, I mean shekhe mkuu wa Mikumi anaitwa Salum Mafita.
Ndio. Allah.
So baada ya hapo nikaingia katika elimu ya O level hapo Waliul Asri sasa.
Ndio.
Nikasoma pale miaka 4. So Qur'an ilikuwa ni kitu ambacho tunakikimbilia kila siku. Na pale walitufundisha kitu kimoja ambacho natamani pia niwaambie watu. Kuna kauli alikuwa anatuambia mwalimu wetu, kusema hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye anaisoma Qur'an na akaifundisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa alam Allah.
Hivyo tukawa tunakimbilia sisi kuwahi kuelewa ili tuwafundishe na wengine.
Ndio.
Alhamdulillah, imekuwa hivyo. Baada ya hapo advanced level nikaenda kusoma Musoma, Musoma Technical.
Ndio.
Musoma kule nako kuna Waislamu mashallah.
Ndio.
Alhamdulillah, katika sehemu ambazo nimewahi kwenda, pia natamani kurudi kule.
Ndio. Ndio.
Ikawa hivyo. Baada ya kumaliza pale elimu yangu ya chuo nikaipata UDSM, University of Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Na hapo sasa ndipo nilipoanza harakati za kuwa mtangazaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nilianza kujitolea kutafuta media house za kujitolea nikiwa mwaka wa kwanza. Nilikuwa naamini kwamba ikifika mwaka wa tatu nitakuwa na experience ya miaka 3, hivyo sitohangaika. Alhamdulillah, pale ndo nilipoanza kutengeneza connections, nikakutana na ndugu yangu Ali Kamwe nikiwa mwaka wa kwanza tu, kina Baraka Mpenja, kina Ahmed Ali hawa, nikaanza kutengeneza nao mahusiano.
Alhamdulillah. Ndio. Ndio, ndio.
Basi miaka 3 ilitosha sana.
Ndio.
Mimi nimemaliza chuo leo, nikaa wiki 2 nimefanya kazi Young Africans. Alhamdulillah, tofauti na watu wengi ambao mimi sijatembea na bahasha sana kwenye jua kali. Alhamdulillah, yani wiki 2 zilitosha mimi kufanya kazi Young Africans. Kwa sababu
Na inawezekana kwamba ile Qur'ani yako wakati unaipokea na ile himma yako katika kuifanyia kazi, manake kukimbizana.
Naam.
Wakati mwingine mkiwa shuleni hapo, kuna siku ulichelewa wakati unaikimbilia Qur'ani hapo, labda kuna nukta miongoni katika nukta ambayo unaikumbuka. Maana kwenye Qur'ani wakati mwingine unaweza kukutana na mwalimu anakutia mikwaju, zikana kuna wakati mwingine umekosa kula, lakini unatakiwa uingie darasani na uko bweni.
Naam.
Kuna hali kama hiyo ushawahi kukutana?
Mimi kwangu imekuwa tofauti kidogo kwa sababu tunaamini katika busara, hekima pamoja na nidhamu.
Ndio.
Hakuna kitu muhimu kama nidhamu.
Ndio.
Ukishakuwa na nidhamu, ina maana utaheshimu ratiba zako.
Ndio.
Alhamdulillah, wakati tupo shule tulikuwa tunasoma Qur'an, lakini vile vile tunaswali. Hivyo ratiba za kuswali zipo zinajulikana kwamba Adhuhuri itaswaliwa wakati huu, Aisha itaswaliwa wakati huu. Kwa hiyo ile nidhamu ya kuheshimu kwamba huu ni muda wa swala na huu ni muda wa darasani ilinifanya niwe on time kwenye kila kitu. Sikuwahi kuchelewa kwa sababu nimetoka kuswali, hapana. Na sikuwahi kuchelewa kuswali kwa sababu nipo darasani. Kila kitu ilikuwa kinaenda kama ambavyo tulikuwa tunakipanga. Ni nidhamu tu ya kuheshimu. Sijawahi kuchelewa kwa sababu ya nipo sehemu nyingine, natakiwa kuwa sehemu nyingine, hapana.
Upo sehemu nyingine. Ulipata hifdhi huko huko ya kuhifadhi Qur'ani au ilikuwa tunasoma tu kwa maana hii?
Alhamdulillah. Na ilifika wakati juzu amma yote ilikuwa kichwani. Isipokuwa bwana, sisi binadamu viumbe dhaifu sana. Na Mwenyezi Mungu anatuambia sisi binadamu yani hatujakamilika. Ukiacha Qur'ani kidogo na wewe inafanyaje?
Inakuacha.
Inakuacha. So baadhi ya sura zipo nimezihifadhi, si zote, lakini alhamdulillah, yani kwenye juzu amma tunapita.
Ndio. Asante. Kwenye juzu amma tunapita. Yaani sio kwamba sisi ni hatuna kabisa. Juzu amma tunayo, na ukituambia tuwe hata kama ikiwa kwenye kusoma hiyo juzu amma, hata kama kusoma tunaweza tukasoma hivi kwa hivi.
Hapana. Tunayo. Si kusoma nasoma Qur'ani yote alhamdulillah. Yani utafunua popote nitakusomea kwa mahadhi unayoyataka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Taka tushuke kama Sheikh Sudais tunaweza.
Alhamdulillah. Do
Ukitaka
utatupitia leo hapa.
vyovyote alhamdulillah, inshallah, inshallah uswali.
Tutapita leo hapa tusikilize mahadhi ya Sheikh Sudais au mahadhi ya nani?
Ukitaka Bukhari tupo.
Oh, hizi ndo raha wallahi, katika raha kubwa sana ni katika kipindi chenu cha Aya na Hikaya.
Mishari Rashid. Naam.
Hiki ni kipindi walillahi alhamdu, unachukua nukta miongoni katika nukta kubwa sana. Usije ukadhani kuwa yani kana kwamba ni debe tupu halina chochote, la. Watu pia tuna Qur'ani na tunaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni Abdulaziz Shomari Suleiman, mtangazaji lakini pia ni admin wa Dar es Salaam Yanga Afrika pale.
Naam.
Walillahi alhamdu. Mimi niseme ndugu yangu, kwanza himma yako ambayo uliotoka nayo toka nyumbani mpaka kufika nayo mpaka shule, ulipofika shule sasa, yale mazingira ya shule ndio yalikufanya kuwa upende sana kuisoma Qur'ani tofauti na mazingira ya nyumbani, au ilikuwaje?
Naam. Hapana. Mimi mazingira yalionifanya niipende Qur'ani ni mazingira ya nyumbani kwangu kabisa, nyumbani kwetu kabisa. Alhamdulillah, babangu ni swala tano. Yaani baba yangu na mama yangu hakipiti chakula kabla hawajaswali.
Alhamdulillah. Allahu akbar.
So yale mazingira yalinifanya kwamba nione mbona baba anafanya hivi? Mbona baba anaamka alfajiri? Kwa nini mimi nisiamke? Baba yangu umri unakwenda, lakini anaweza kuamka alfajiri kwenda kuswali. So pale ndo nilipoanza kuipenda dini na kuipenda Qur'ani. Na kuna wakati nimemshuhudia baba yangu akimfundisha mama yangu Qur'ani, akimfundisha baadhi ya aya za Qur'ani.
Allah. Ndio.
Hivyo nikasema ni kitu kizuri, na ndio maana pia wakanipeleka madrasa.
Ndio.
Baada ya madrasa nikaenda kusoma seminari. Sasa pale ndo tukawa tumekazia. Huku madrasa kulikuwa na foundation basics, lakini kule tukaenda kukazia. Kwa hiyo imetokea nyumbani kabisa na si shule.
Asili imeanzia nyumbani, ulipomwona baba akienda msikitini, baba akimsomesha mama Qur'ani, ikakuhamasisha, ikakushika katika moyo wako.
Naam. Naam. Naam.
Kwa manake nyumbani palikuwa pazuri, kwa lugha nyepesi, nyumbani palikuwa patamu.
Sahihi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Watu wengi kumbe majumbani huko kuna siri nzito, mambo kama ya kifeli nyumbani, maanake unaweza kujikuta unafeli sehemu nyingi sana.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Wallahi wazazi wana thamani kubwa. Wazazi wapo mpaka leo,
Alhamdulillah, wapo mpaka leo.
alhamdulillah. Kuna wakati akikuona hivi anasemaje mzee?
Sikia raha sana. Babangu anasikia raha mno na huwa ananisihi sana, ananiambia usiache kuswali.
Do.
Maneno ambayo anarudia kila siku. Ndio kabla hatujafungua kipindi hapa nilikuwa nakwambia kila binadamu anataka kusikia kila siku, kila siku.
Kila siku. Ewa.
Hivyo baba atakwambia tu umeswali? Mama akikupigia simu, vipi unaendeleaje? Simamisha swala bwana, fanya ibada. Ndio nguzo pekee ambayo itakufanya ufanikiwe.
Do.
Bas, ndio maneno ambayo wanazungumza.
Do.
Na wanavyoniona hivi leo nipo Yanga, wananiuliza leo mnasafiri mnaenda wapi? Mnaenda kucheza na nani? Basi atakuombea na dua.
Ndio.
Allah afanyie wepesi bwana. Yaani dua ya baba na ya mama ipo mpaka leo alhamdulillah.
Wallahi ni raha iliyoje, katika raha kubwa sana wallahi. Unapata mzazi anakuombea dua, lakini pia anakuhimiza kuhusiana na kile ambacho yeye alichokiandaa, na kubwa zaidi ameitengeneza Qur'ani, Qur'ani ambayo haitutoi katika mifumo yetu ya kidunia.
Naam.
Tunaenda nayo, tuko nayo na tunaishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na kuyakubali. Mimi niseme ndugu zanguni, huyu ni Abdulaziz Shomari Suleiman, ni mtangazaji lakini pia ni admini wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Ukisikia Yanga inataja sana kwa sababu yeye ndio sehemu yake ya kutengeneza mipango. Na hapa tustahamiliane, tuvumiliane.
Naam.
Hiki ni kipindi chenu cha Aya na Hekaya. Ni mimi Ahmed Kandauma na hapa ni Africa TV2. Nitakaporudi sasa tutakuja kupata aya gani yeye zinazomwathiri katika maisha yake. Inawezekana kule kule kwenye wananchi alikutana na chuma kikawa kizito sana, akakaa kwenye hizo aya mambo yakawa mazuri. Naam, alhamdulillah, kama ilivyoada ni mimi Ahmed Kandauma na hapa ni Africa TV2, mwongozo wa maisha. Ni kipindi chako Aya na Hekaya. Nipo na ndugu yangu Abdulaziz Shomari Suleiman. Huyu ni mtangazaji lakini pia ni admini wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hakika mimi Ahmed Kandauma natamani nisikilize mahadhi ya Al-Qur'ani Al-Karim. Abdulaziz, leo natamani nisikie Qur'ani. Sikuchagulie, upite kwa njia ya sude utakavyoona wewe.
Aha.
Nisomee Qur'ani, mimi nataka kusikiliza kwa sababu tupo kwenye mwezi wa Qur'ani.
Okay. Sawa. Sasa hapa nisome tajwid ama nisome tu kawaida?
Utakavyo wewe, ukitaka tajwidi, ukitaka murattal, wewe.
Basi sawa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha wal-layli idha saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'aghna. Sheikh, vipi hapo?
Do, Allahu akbar.
Sasa ngoja nisome kama tajwid.
Allahu akbar.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha wal-layli idha saja
Allahu akbar.
ma wadda'aka rabbuka wama qala
Allah.
walal akhiratu khairun laka minal ula.
Allah.
Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Alam yajidka yatiman faawa
Allah.
wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan faaghna.
Allah.
Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar
Allah.
wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Naam.
Sio kwenye sauti ile tu, hata kwenye Qur'ani pia tupo vitu hivyo. Abdulaziz Shomari huyo Suleimani, sauti imenyoka, na huu ni mwezi wa Qur'ani.
Naam.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Allahumma amin.
Natamani sasa baada ya kuipata Qur'ani na kuweza kuisoma vizuri, najua kila mtu Qur'ani kuna aya akizisoma binafsi zinakuwa zinamuingia katika moyo wake. Inawezekana kuna matukio mawili matatu au kuna mambo mawili matatu. Aya gani wewe inayokuathiri katika maisha yako, au aya gani zinazokuathiri ukizisoma au ukizisikia?
Mimi bwana, Qur'ani kwangu imekuwa kama dawa, Sheikh. Yaani unapopata tabu basi ukikimbilia Qur'ani imekuwa dawa kwangu, na nimekuwa nikifanya hivyo mara nyingi.
Ndio.
Alhamdulillah. Yaani miongoni mwa miujiza ya Mtume Muhammad ni Qur'ani, na Qur'ani hii inatuneemesha sisi pia, na ikiwemo mimi ambaye pia naneemeka na Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna mahala nilisoma andiko likisema Qur'ani ni dawa, nikajiuliza dawa kivipi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huu nitakupa mkasa wa kweli kabisa.
Ndio.
Nilifundishwa ukisoma Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil.
Ndio.
Hapo kwenye tarmihim bihijaratin min sijil, kuna mtu akanambia isome Suratul Fil mara 7.
Ndio.
I mean isome mara moja hapo kwenye tarmihim bihijaratin min sijil.
Rati min sijil.
Soma hivyo mara 7, irudie tarmihim bihijaratin min sijil, tarmihim bihijaratin min sijil. Soma mara 7. Funga hu mkono hivi. Ile mara 7 yako imefika tarmihim bihijaratin min sijil. Shekhe, una shida wewe ya fulusi. Unahitaji fulusi shekhe, huna maokoto. Mfate shekhe yoyote ambaye unahisi hapa leo mimi naweza kuokota. Tarmihim bihijaratin min sijil, mwambie shekhe assalamu alaikum, faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Assalamu alaikum. Do. Allahu akbar.
Shekhe, mimi shida yangu hii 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 na hii, wallahi lazim
Unaokota.
shekhe unapata.
Umeokota wewe?
Alhamdulillah.
Do. Sika engineer alijichanganya.
Tarmihim bihijaratin min sijil, isome ile mara 7, weka mkono wako hivi. Anza alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Ijirudie mara 7 hiyo. Tarmihim bihijaratin min sijil mara 7. Funga mkono wako hivi. Mfuate Sheikh Ali Kamwe, mwambie salamu alaikum, faja'alahum kasfin maakul.
Oh, do. Do.
Sheikh, mimi shida yangu bwana shilingi 300,000. Anayo anakupa. Hana atakutafutia njia utapata hiyo pesa.
Do.
Alhamdulillah. Mimi wewe kunitokea hivyo si mara moja. Kuna sehemu nilikuwa naenda kuomba kazi. Shekhe kasoma ile tarmihim bihijaratin wajahalum kasma. Shekhe wangu bwana, nimekuja hapa natamani tufanye kazi pamoja kwa sababu naamini. Nikampa idea zangu, akaniambia njoo kesho, njoo tufanye.
Do.
Nishawahi kwenda kwa bosi, siwezi kumtaja. Yaani mara nyingi sana sana. Naisoma hiyo, kimpa mkono hivi, faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hiyo hapo miujiza ya Qur'ani. Qur'ani ina miujiza mikubwa. Na hivyo juzi kati hapa nilimsikia Sheikh Walid akisema soma inna a'tainaka al-kauthar
Ndio.
fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal.
Ndio. Abtar.
Sura ilikuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isome mara 10 kila siku, usizidishe. Soma mara 10 Suratul Kauthar. Wallahi riziki hiyo inakuja, haufi ile haipi, haulali usiku, unapata riziki.
Allahu akbar.
Itakuja kwa namna yoyote. Sura ambayo inakaribisha, inafungua milango yako ya riziki, Suratul Kauthar.
Do. Do.
Isome hiyo Sheikh Ahmad, isome hiyo kila siku.
Ndio.
Usizidishe, usije ukanogewa ukapiga 11. 10 times.
Do.
Hiyo ni miujiza ambayo ni ya Qur'an. Lakini mbali na hapo, ipo aya katika Suratu Zumar inasema wala taqnatu min rahmatillah Msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. La taqnatu min rahmatillah.
La taqnatu min rahmatillah. Msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Ni aya ambayo naiamini ina mchango mkubwa kwenye maisha yangu. Ni aya ambayo ukiifungua, yani ukidadavua, ukichimbua chimbua unapata maana nyingi sana.
Ndio. Ukichimbua chimbua.
La taknatu min rahmati. Rehma za Mwenyezi Mungu zipo nyingi sana. So long as zipo chini ya jua hivi.
Ndio.
Wazungu walisema the sky is the limit. Ipo hiyo la taknatu min rahmatil. Rehma, tumepewa rehma nyingi, watu wakatengeneza ndege wakapaa nao wanapata pesa sasa hivi na ule watu wanasafiri. Rehma za Mwenyezi Mungu hizo.
Allah.
Tembea, yani usikate tamaa. Yani mimi nimewahi kupitia changamoto za kimaisha ambazo kila mtu anapitia.
Ndio. Ndio.
Kuna siku unakosa pesa hata ya kula. Na mtu anaweza kauliza, Alwatan anakosaje pesa ya kula? Zipo nyakati ambazo tunakosa pesa, lakini la taknatu min rahmatillah, rehma za Mwenyezi Mungu zipo. So long as unapumua, una hema, upo hai, unaweza kuswali. Miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu ni ibada ambazo sisi tunazifanya.
Ndio.
Ukiswali maana yake upo karibu na Mwenyezi Mungu. Kuwa tu karibu na Mwenyezi Mungu ni rehma tayari.
Hakika.
Swali, riziki zinapatikana, milango inafunguka.
Ndio.
Hivyo ni miongoni mwa aya ambayo ina mchango mkubwa, inanipush kwamba hapo ulipofika sipo, yani sio kwamba ndio mwisho.
Ndio.
Rehma nyingine zipo nyingi sana sana na upaswi kuzikatia tamaa. Mbali na hapo, ipo aya moja inasema walal akhiratu khairul laka minal ula.
Mina. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhira ni bora kuliko hizi nyakati ambazo unazopitia.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Ni aya ambayo pia inatufundisha, inataka kufanana la taknatu min rahmatillah, inataka kufanana nayo, lakini hii ina unajua ile aya ilikuja kwa ajili ya kumfariji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambia walal akhiratu khairul laka min al-ula, hakika akhira ni bora kuliko hizi nyakati za sasa hivi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii inamaanisha pia baada yetu sisi ni bora kuliko nyakati hizi ambazo tunapitia. Sheikh, hapo umeona tupo leo Africa TV hapa.
Ndio.
Sisi baada yetu inaweza kuwa bora ukiamini baadaye yetu, kesho yetu ni bora kuliko leo. Leo pengine nimekuja mimi Alwatan Abdulaziz, kesho kutwa hapa, kesho na kesho kutwa anaweza kushuka hapa Sudais.
Ndio. Allahu akbar.
Walal akhiratu khairul laka minal ula, baadaye ni nzuri kuliko sasa hivi.
Laka min al-ula.
Hivyo unapaswa kuamini, yani subira muhimu.
Ndio.
Unapopatwa labda na changamoto leo, wewe jua tu kwamba kesho itakuja ikiwa imara, ikiwa nzuri, ikiwa njema zaidi. Ukipatwa na shida, changamoto, pengine ndoa inachelewa, tafuta mke mimi sipati, Sheikh, wala al-akhiratu khairul laka minal ula.
Min al-ula.
Na Allah anamalizia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ipo hiyo aya, wala sawfa yu'tika rabbuka, Allah atakupa mpaka utaridhika, yani fatarda, unasema alhamdulillah.
Fatarda.
Amini tu kwamba wala al-akhiratu khairul, mimi naamini hivyo wallahi. Naamini leo naitwa Alwatan Abdulaziz, kuna siku pengine nitaitwa Mheshimiwa Profesa Dr. Alwatan, yani wala al-akhiratu khairul laka minal ula.
Alhamdulillah min al-ula.
Ipo hivyo, baadaye ni bora kuliko sasa hivi.
Allahu akbar.
Amini tu hivyo.
Allahu akbar. Do.
Kwa hizo ni miongoni mwa aya ambazo zimekuwa zikinijenga, zikiniathiri kila siku katika maisha yangu.
Zimekuathiri na kujenga.
Nasoma Suratul Kauthar. Nasoma napokuwa nataka jambo langu, Suratul Fil ile ipo.
Suratul Fil unaipiga.
Na nimesoma sehemu moja pia, wanasema hii sasa nakuonesha kwa maana gani Qur'ani ni dawa.
Ndio.
Wakati unataka kulala usiku,
Ndio.
kuna sura inaitwa Suratul Qadr na Suratul Takathur.
Ndio.
Alhaakum takathur hatta zurtum makabir. Ile sura bwana ukisoma, kwanza nianze na hii Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Ewa.
Na hii nimekuwa nikiwafundisha pia baadhi ya watu ambao ninawapenda, lakini kwa sababu niko hapa naweza kuzungumza na hadhira, basi wote ina maana nawapenda, naweza nikawaambia ile jambo. Sisi tukifa binadamu tutazikwa.
Ndio. Ndio.
Kabla ya maisha ya kabla ya kiyama kuna maisha yale ya kaburini yanaitwa maisha ya barzakh.
Ndio.
Yale maisha yanafanya kaburi lako likawa miongoni mwa viwanja vya peponi, rawdhatu min riyadhil janna, ama mashimo katika mashimo ya moto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ili kuyatengeneza maisha yako ya barzakh, ukisoma inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr, isome ile kila wakati wa kulala, Allah atarahisisha wewe kaburi lako litakuwa raudha min riyadhil janna.
Ndio. Do.
Miongoni mwa viwanja katika viwanja vya usilale hujasoma hiyo sura. Alhamdulillah, nimekuwa nikisoma hivyo kwa miaka mingi sana, sikumbuki hata ni miaka mingapi. Sheikh akaja akaniongezea akasema, ukisoma na sura Takathur, alhaakum takathur hatta zurtumul makabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma la tusaluna yawma idhin.
Aina al-yaqin yawma idhin anin naim.
Sheikh, haufi wewe mpaka unatoa shahada.
Allahu akbar,
Ukisoma sura hiyo kila ukiwa unalala usiku, Allah atarahisisha ulimi wako utakuwa laini.
Allahu akbar,
Katika sakaratul mauti yako utakumbuka utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Washhadu anna Muhammadar rasulullah.
Yoyote atakayekufa akashahadia, Sheikh, wapi?
Janna. Wallahi alwatani anta wa zawjuka aljanna.
Kama anavyoambiwa Adam, uskun ni wewe sasa Ahmed, unaambiwa hapo, ingia wewe na familia yako na kizazi chako.
No. Wallahi alwatani Abdulaziz Shomari Suleiman, unaona ule utamu wa Qur'ani aliyokuwa nayo. Natamani wakati uniambie bado, lakini wakati unaniambia wakati umeondoka. Na ndio raha ya watu wenye Qur'ani wallahi, akiwa nayo anatamani kila wakati, mafaili yanakuwa yanafunguka. Ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa sana wallahi. Mimi nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri.
Alhamdulillah, shukran sana.
Mwenyezi Mungu akudumishe katika kuipambania dini yako, lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia katika milango yako ya kheri.
Amin. Amin. Allahumma amin. Kwetu sote amin.
Ijapokuwa inawezekana ya kuwa tuko tofauti tofauti, ya Kaba Kausaini au Adena, wewe upo kule mimi nipo huku, lakini salimia na rafiki yangu Ali Kamwe, sote kwa pamoja walillahi alhamdu. Mungu atujalie kila la kheri. Ndugu zanguni, Alwatan Abdulaziz Shomari Suleiman, yeye aya zinazomwathiri miongoni mwao mimi nimeiokota na ninaifanyia kazi, walal akhiratu khairul laka minal ula.
Naam.
Manake kuna maisha baada ya maisha, alafu maisha mazuri sana hayo maisha yatafute kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utayapata. Na usisahau la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utapata hayo maisha ambayo ni maisha bora kushinda maisha ambayo ya sasa uliyokuwa nayo. Hiki ni kipindi chenu cha Aya na Hikaya, na mimi nimetamatia hapo. Nikwambie ya kuwa hapa ni Africa TV2, mwongozo wa maisha. Ni mimi Ahmed Kanauma. Tutakutana wakati mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa baraka zake na utukufu wake.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na ilahi, kila hali unazotuona Mwenyezi Mungu tutoe katika hali, tupeleke katika hali nzuri tena nzuri zilizokuwa bora kabisa. Ndugu zanguni, huu ni weledi bila shaka, ni hapa hapa Africa TV2, mwongozo wa maisha. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.